Simba yalia na ratiba ya ligi na kuiomba bodi ya ligi kuu kutizama jambo hilo. Simba baada ya kumalizana na Power Dynamo ya nchini Zambia kwa kutinga hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika kwa kanuni, baada ya kutoa sare ya 2-2 ugenini na 1-1 nyumbani, hivyo Power Dynamo kutupwa nje ya michuano hiyo na kumfanya mnyama Simba kutinga hatua ya makundi kikanuni. Power Dynamo wamepoteza, Power Dynamo wameruhusu goli nyingi wakiwa nyumbani na Simba kuruhusu goli chache wakiwa nyumbani. Hivyo basi Simba wanapenya katika hatua ya makundi na kumfungasha virago Power Dynamo mpaka sasa katika mashindano yote. Mpaka sasa katika mashindano yote kwa upande wa Simba wameshuka dimbani kwa mwaka huu ni jumla ya michezo nane ambayo Simba imeshuka dimbani, mitatu ikiwa ni ya ngao ya jamii na mitatu ikiwa ni ya ligi kuu na miwili ikiwa ni ya klabu bingwa, na mnyama hajapoteza mchezo hata mmoja licha ya kutoa suluhu michezo kadhaa. Simba Sport Club wanajaribu kuangalia nini kifanyike kwa kufuata ratiba inayowakabili Simba Sport Club. Wanaona ni vyema bodi ya ligi kuu itizame hilo, maana baada ya kumalizana na Power Dynamo ya nchini Zambia, moja kwa moja wanaenda kukabiliana na Tanzania Prison ya kule Mbeya, na wakitoka huko Mbeya wanaenda moja kwa moja kukabiliana na Singida Fountain Gate, na baada ya hapo moja kwa moja wanaenda katika ile pale ligi ya wanaenda katika Super League kukabiliana na Al Ahly ya kule nchini Misri. Sasa wanaona ni vyema bodi ya ligi iangalie ratiba yao na kuhakikisha na kuwafanya walau wacheze mchezo mmoja kati ya Tanzania Prison au Singida Fountain Gate kabla hawajatimkia kule nchini Misri kuwavaa Al Hilal katika mchezo wa klabu B, katika mchezo wa Super League barani Afrika. Hii yote ni kwa ajili ya kujihakikishia wanapata muda wa kutosha wa kujiandaa. Simba Sport Club imekuwa na ushindi mwembamba sana, lakini yote ya yote ni katika hali ya kuhakikisha wanatimiza malengo yaliyowekwa na klabu. Hatua ya group stage ambayo ni maeneo yao ya kujidai ikiwa ni mara sita wameifika, lakini hiyo mara sita ni waweke wazi, ikiwa ni mara tano wamefika katika hatua ya makundi katika klabu bingwa na mara moja wakiwa wamefika katika hatua ya makundi ya shirikisho, na sio mara sita yote wamefika katika hatua ya makundi ya klabu bingwa, hapana, bali ni mara tano wamefika klabu bingwa hatua ya makundi na mara moja katika kombe la shirikisho barani Afrika. Asante mtazamaji wa CAF TV, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.